Karibu sana kwenye chaneli yako pendwa ya Gossip and Lock. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili tuendelee kukupa habari zinazotrend sana kwenye mtandao. Jioni hii tumepata habari nzito sana inayomhusu Zari the Boss Lady. Kama unavyojua, Zari the Boss Lady ni kati ya wanamama ambao kila muda wanakuwa kwenye mtandao. Unaweza ukajiuliza Zari the Boss Lady anapata muda gani kufanya kazi zake na anapata muda gani kusimamia shughuli zake kama shule, ana chuo pia cha polisi, yes, ana vitu vingi sana anaendesha. Yes, ukiongea mambo ya Netflix, hadi sasa hivi Zari the Boss Lady yuko kwenye wale waigizaji pambe kabisa, waigizaji wenye wana majina makubwa huko South Africa, na kama sikosei mtonyo huo Zari the Boss Lady alimuunganisha yes, Diamond Platnumz. Na ukimwona Diamond Platnumz ameenda South Africa, ujue Diamond Platnumz ameenda kufanya mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, ujue moja kwa moja mnyama huyo ameenda kuwasha track au ameenda kuwasha ngoma kali kwenye video na nini. Lakini pia ukimwona Diamond Platnumz yuko South Africa, basi ujue moja kwa moja ameenda kuwasalimia watoto wake. Kama unavyojua Diamond Platnumz ana watoto wawili pale, Tiffah pamoja na Prince Nillan. Lakini pia ukimwona Diamond Platnumz sasa hivi ujue ameenda kufanya movie, anafanya movie ambazo zinaingia moja kwa moja Netflix. Ujue kabisa kwamba Netflix ndo mtandao ambao unalipa mkwanja wa kutosha, mkwanja mshedede, mkwanja ambao kwa namna moja au nyingine unaweza ukamsaidia mtu yes, akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa watu mastaa kama Diamond Platnumz, yes, mkwanja huu Netflix ni hela ya mboga tu. Lakini hiyo sio story. Story ya leo tunaenda kumzungumzia mwanamama Zari the Boss Lady ambaye hivi siku za karibuni amekuwa na trend mtandaoni sana kufanya vitu mbalimbali. Yes, tuliona juzi aliongea vitu vikali sana, lakini leo hii Zari the Boss Lady amewaacha watu midomo wazi. Yes, ujue Zari kama Zari hajawahi kukaa kimya au vipi? Zari kama Zari akiona kitu anakiweka sawa, akiona kitu akijaenda sawa basi anakinyosha. Lakini leo Zari the Boss Lady ametunyosha na hii mpya. Zari amefunguka maneno kama yafuatavyo, naenda kuyafuatilia na nukuu kama alivyosema. Zari amesema katika maisha kuna mambo mengi sana ambayo ni negative, yani mambo mengi sana ambayo ni hasi, au kwa Kiswahili fasaha naweza kusema kabisa katika maisha kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakaenda tofauti na unavyofikiria, yani yanaweza yakaenda mlama. Akaongeza na kusema kwamba mambo hayo yote katika maisha yanatokea na yanabidi yampate binadamu, lakini siku zote binadamu ili ufanikiwe inabidi uwe na shukrani. Anasema we're supposed to be grateful, we're supposed to be humble, we're supposed to praise the Lord. Anasema tunabidi tuwe na hali ya kushukuru, lakini pia inabidi tuwe wanyenyekevu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama Zari the Boss Lady, msichana tajiri au mwanamama tajiri nchini South Africa ambaye ana mpenzi mwenye pesa, mpenzi msanii mkubwa East Afrika Mashariki na Kati, amekubali kabisa kwamba ili tufanikiwe zaidi inabidi tushukuru na inabidi tuwe na mpango fulani hivi wa kufanya vitu vizito. Sisi ni wakina nani sasa tukatae? Endelea kuangalia Gossip Unlocked na tutakuwa tunakupa story mbalimbali zitakazokuwa zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Uko na mimi Golden Voice once again and you're watching Gossip Unlocked.